Bana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Leo uko na msanii wako pendwa aitwaye Mr. Kiko. Bana, tumeachia kazi yetu ya kwanza Mwokota Makopo episode 1. Tunawashukuru Watanzania kiujumla na kiuhalisia kwamba imetembea kiukweli, lakini tunaendelea kuwaomba Watanzania waendelee kuipush kazi yetu na pia waendelee kuifuatilia. Jamani, walioko Kenya, walioko Uganda, walioko Rwanda, TZ kwetu nyumbani na sehemu mbalimbali. Nenda YouTube kwenye WAUWE Production Media, ukiandika tu hilo jina utaipata kazi ya kwanza ya Mwokota Makopo episode 1. Moja, ninawapenda sana ambao mnaendelea kunifuatilia, lakini pia mashabiki zangu, yani sijui niwaambie nini. Sina cha kuambia ila Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Kikubwa muendelee kunitia moyo, kikubwa muendelee kunifuatilia kila siku itwapo leo. Lakini jambo lingine ni kwamba nawashukuru wale wote walioamua kushiriki kwenye kazi ya Mwokota Makopo, yani kiujumla ni wasanii. Nawashukuru sana kwa sababu wamefanya kwa sehemu kubwa, kwa kiwango kikubwa. Lakini niwaambie hivi, wakati mnaiangalia episode ya kwanza, jiandae kuangalia episode ya pili, maana episode ya pili itakuwa ni ya moto zaidi ya ya kwanza. Kwa hiyo kama ulikuwa unatamani kuona vitu vya uswahilini fulani, yani kwa namna yoyote, yani nakusihi njoo uangalie episode ya Mwokota Makopo. E bana, humu ndani kuna vitu vingi sana vinaendelea. Kwa hiyo episode ya pili itafungua vitu vingi. Kwa hiyo nakuomba wewe ambaye ni shabiki yangu, wewe ambaye ni rafiki yangu, wewe ambaye unanifuatilia kila siku itwapo leo. Sasa kazi nzuri mlizokuwa mnazitaka tayari zimeanza na tayari kwenye akaunti ya WAUWE Production inarusha hii kazi moja kwa moja. Kwa hiyo kama utaweza kudownload, utaweza kuangalia mwanzo mwisho, fuatilia ili kuendelea kunipa support ndugu yako Mr. Kiko. Lakini pia niwaambieni kwenye caption ya ulevi bwana, tutasumbuana sana. Tutasumbuana kwa sababu naamini mnatamani mnione kwenye ile caption ya ulevi. Kwa hiyo episode ya pili itanitambulisha tena kwenye ulevi wangu niliokuwa nao. Ya kwanza nilikuwa serious, lakini ya pili nitakuwa nimeshaloa, nimemwagika maji mengi. Kwa hiyo naombeni sana tuendelee kunifuatilia, muendelee kunipa support. Lakini kikubwa kitu kingine ambacho napenda kuwasia kwamba mmenifanya nimevutiwa sana kwa vile ambavyo mnanipa support. Japo ilikuwa ni ngumu kuandaa kazi, kwa manage wale wasanii, kumdirect mtu afanye hivi. Ilinipa wakati mgumu jamani kiukweli. Ni mdogo kwenye game, kwenye industry, lakini changamoto nimeiona. Lakini kadri ninavyoziona changamoto ndio inavyonipa ukomavu wa kuzidi kupambana na kufanikisha jambo langu. Kwa hiyo naombeni, kaa hapo hapo kijanja ukiamini na ukitambua uko sehemu sahihi. Kwa hiyo kama kuna vitu vya uswahilini unavihitaji ndio viko huku vinapikwa. Mwokota Makopo episode namba 1. Chao jamani, tuendelee kufuatilia.